Kwa mara nyingine mpenzi msikilizaji, na kukaribisha lakini kabla ya kukaribisha na kushukuru sana kwa kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRA FM, idhaa ile tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakika 20 zimetoweka baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Dini ya Haki, ukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Ismail Ofwale katika awamu yake ya pili. Tumechelewa kiasi, lakini mtuwie radhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Ismail Ofwale.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Kwa hakika hapa tumefika, itabidi tumalizie tu Manake hatuwezi kuacha hii, ni muhimu sana.
Naam.
Kisha baada ya kumaliza ndio tutapeana nafasi ya maswali inshallah.
Inshallah.
Na andiko ambalo tulikuwa tunakuja kulisoma ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa kwanza. Hapo ndio tumalizie katika maandiko mawili, kisha tutakuwa wenye kupeana nafasi ya maswali. Andiko linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ndio pale pale walikutana na habari ya kusema Yesu amemtembelea. Kwa hiyo ili andiko linatuambia kwamba huyu bwana katika kazi yake aliyokuwa anaifanya alikuwa na utaratibu wake na alikuwa amejiandaa vizuri kabisa, alikuwa focused na alikuwa anafahamu anachokifanya. Tunakubaliana mpaka hivi sasa katika mji wa au miji ya Israeli hakuna nyumba ya ibada iliyoitwa kanisa wakati Nabii Isa aliyokuwa duniani mpaka akija kutoka. Lakini sikiliza Paulo anasemaje katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 kuanzia penyewe. 8 kuanzia penyewe, kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo anasema siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, na watu wote wakatawanyika katika nchi hiyo ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Na hapa ndio tunatakiwa kukomea na kujenga swali au kuuliza swali, maana kila anayesikiliza anatakiwa ajue. Ukiangalia makanisa yaliyotangulia katika historia, Catholic ilitoka Rome mwanzo wake, Anglikana Britain mwanzo wake, Sabato Amerika mwanzo wake, Coptic na Orthodox, hizi ni makanisa zimeanzia Ethiopia. Kwa hiyo tunauliza, je, ni kanisa lipi ambalo Paulo anazungumzia iliyokuwa sehemu ya Wayahudi au Israeli? Ukiangalia maximum imeanzia Nairobi, dini ya Msambwa Kakamega, Legio Maria Kisumu, Akorino Mount Kenya, Church of Nineveh Kisumu au kipenda Israeli, imeanzia Kisumu, na kuna nyingine hapa inaitwa Church of Heaven, hii imeanza hapa Nairobi. Kisha kuna Minimum Miracle Nairobi, na kuna Full Gospel Nairobi, na kuna Half Gospel vile vile. Zote hizi zimeanzia hapa hapa Nairobi. Na kuna ADC, maana yake Abaluya Dancing Club, na ukipenda kuwafahamu wanaimba kama ifuatavyo. Wanasema mulime mchese, mulime mchese, mtitimbe, mtitimbe, mtitimbe. Ukisikiliza hiyo rhythm unajua hawa ni wale wanaitwa ADC, na ni kanisa la watu wanaojiita Waluya. Kwa hiyo tunatafuta ni kanisa lipi ambalo Paulo anatuambia katika Matendo ya Mitume 8:1 alilolianzisha katika sehemu ya Wayahudi. Hilo kanisa halipo wala halijulikani. Ilikuwa ni mpango wa kufunika watu macho ili watu wafahamu kwamba kanisa lilikuwepo wakati wa Yesu, lakini ukweli wa mambo ni kuwa katika makanisa yote nimetaja hamna hata moja. Na wanaendelea kuimba wakisifu, wakisema maneno mengi, na imani imekita mizizi na wote wanaamini kweli wakati wa Yesu kulikuwa na kanisa, lakini ukweli wa mambo ni kuwa Yesu hatambui kitu inaitwa kanisa. Kanisa na Wakristo walianzishwa na Bwana Paulo, na Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo, na vile nilivyosema mwanzo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, vile tulisema yeye ndio yule kiongozi aliachiliwa kutoka jela, ambaye walitengeneza ile siku ikawa kubwa, inatumika mpaka hivi sasa. So wakati tunaimba nyimbo nzuri tu tukimsifu Bwana, huyu Bwana anaisifiwa siyo Yesu, bali Yesu amefichwa ili aonekana amewekwa mbele, lakini anaisifiwa hapa ni Paulo, ili watu wote wajue Paulo alikuwa moja katika mitume. Tumsifu Bwana, tumsifu Bwana daima, moyo wanje, moyo wangu daima. Haya yote yanafanyika mkifikiria mnamsifu Bwana Paulo, lakini anayesifiwa si Paulo, ni siyo Yesu mwana wa Mariamu, ila anayesifiwa ni Paulo, na Paulo anaendelea kukita misisi. Na hivi tunazungumza, Wakatholiki wanakwenda mbio, washatengeneza Biblia nyingine ambayo inatakiwa irudishe Wakristo wote katika msingi mmoja ulioanzishwa na Paulo. Kwa hivyo kama wewe sio Mkatholiki, basi ujue muda wako unafika wa kurudishwa nyumbani. Manake inasemekana wale wote wana kanisa zingine tofauti na Wakatholiki ni wale wamekimbia na wanatakikana warudi nyumbani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bila kupoteza wakati, mpenzi msikilizaji, tutakupatia fursa ya kuweza kuuliza swali lolote ambayo labda uko nayo, labda kuna kitu ambacho hukuweza kufahamu ungependa ifafanuliwe zaidi na Sheikh wetu Ismail Ofwale, basi fursa ni yako, dakika zikiwa ni 30 zimetoweka baada ya saa 6.
Naam.
Nambari zetu mpenzi msikilizaji 0727444454 au 0738648881. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzetu?
Ni Mwoki.
Mwaki, karibu sana.
Asante. Nalikuwa nasema hivi, haki nani Sheke hapo ameongea ukweli, manake hata saa hiyo kanisa inasema huyo ndiye mtume wa kwanza wa kuanzia, na alafu kabla ya huyu jamaa mwenye uongo hivi,
Mm.
mjengo wa kwanza huko Vatican.
Mm.
Ni ukweli, ni ukweli.
Shukran sana Mwaki.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
0727444454 au 0738648881. Kumbuka kipindi hewani Dini ya Haki, ambapo Sheikh wetu Ismail Ofwali siku ya leo anazungumzia kuhusu Wakristo wa Paulo na Ukristo wake. Kwa lugha ya Kimombo inakuwa Followers of Paul and their Christian Faith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Hello, salamu alaikum IQRA FM.
Karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mimi naitwa David Nabii.
David Nabii,
Yeah, mimi Nabii David kutoka Kiambu.
karibu.
Na mimi ni Mkristo, nimesikiza mwalimu venye amefundisha.
Naam.
Lakini mimi sikubaliani na vitu vingine zenye amefundisha.
Naam.
Haiwezekani upande mmoja unatumia Biblia kupiga Biblia na utumie Biblia kujenga Korani.
Mhm.
Mimi napenda Korani sana na napenda Waislamu.
Naam.
Mahali nimekubaliana na yeye kidogo, hii majina Catholic, SDK, hapo ninakubaliana na yeye 100%.
Mhm.
Katika Biblia hatuna hiyo majina.
Mhm.
Hiyo jina yenye Paulo alisema sinagogi akaita hekalu
Mhm.
inabaki kwa hivyo.
Mhm.
Na nimlete hapa mahali amesema kwamba Ukristo wa Paulo.
Mhm.
Sisi hatuna kitu kama inaitwa Ukristo wa Paulo.
Mhm.
Paulo ameokoka wakati Yesu amemaliza kazi yake.
Mhm.
Sisi Ukristo mahali tunatambua Ukristo, ndio maana tunasema ni hekalu.
Mhm.
Wakati anaitwa Yesu Kristo akasaliwa, hata Isaya, nabii Isaya mwenyewe wakati aliprofesai kuhusu Yesu kuzaliwa alisema Jesus Christ will be born in Bethlehem.
Mhm. Mhm.
Sasa hivyo hiyo kusema ati Paulo, Ukristo wa Paulo, sisi hatuna Ukristo wa Paulo, lakini Paulo na yeye alikombolewa wakati alipopata damu ya Yesu inaweza.
Mhm.
Alafu nisichukue muda wengine wachangie, nasema hivi,
Mhm.
Nabii Muhammad sina shida na yeye na ninakubaliana na yeye ni nabii na ninampenda na nataka nipate Korani niisome.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini Nabii Muhammad huwezi mlinganisha na Yesu.
Mhm.
Yesu hakukuwa nabii. Hiyo nayo nataka tukubaliane hivyo, kwa sababu ya mbona nikataa Yesu hakukuwa nabii. Wakati unafuata maneno ya unabii tunapata Yesu alizaliwa na wakasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu atakayezaliwa na unajua Yesu ako na nafsi mbili.
Mhm.
Hapa ndio watu wanapata mchanganyiko. Sisi hatujasema Mungu alizaa.
Naomba nikuulize swali Bwana David.
Yes.
Nikikualika utakuja hapa tupange mada?
Hello, sikubali.
Nikikualika studio utakuja tupange mada na wewe, mimi na wewe?
Tutapanga mada. Hata mimi nataka, mimi nakuanga katika hii kipindi ya Alhamisi, leo ndio nimeingia kipindi ya Jumatatu. Sikukuwa najua hii ya Jumatatu inakuanga.
Sasa mimi nakualika.
Yes.
Wacha tuchukue namba yako, nitakupigia nikualike, alafu tutaandaa hii mada.
Sawa sawa, hata mimi nitakubaliana naye kwa sababu hata mimi mmenitia moyo, nimesoma Biblia, sikukuwa nasoma Biblia hapo mwanzo.
Sawa sawa. Sasa hebu nikuulize swali la mwisho kabla hujaondoka.
Asante. Swali la mwisho lenye ningependa kusema.
Mi nauliza we swali la mwisho. Mimi ndio nakuuliza.
Okay, niulize.
Katika Matendo ya Mitume tumesoma 8:1. Matendo ya Mitume 8:1, Yesu anasema kuna kanisa ambalo aliandaa katika miji ya Wayahudi. Hilo kanisa linaitwaje?
Nani? Ati hebu uliza tena.
Kanisa ambalo Paulo alianzisha katika miji ya Wayahudi katika kitabu cha Matendo 8:1. Ni kanisa lipi hilo?
Ndio hiyo nakujibu nikikwambia hivi mwalimu.
Ehe.
Katika Biblia
Si katika Biblia. Nataka uniambie kanisa la Paulo alianzisha kwa Wayahudi linaitwa hivi na hivi.
hilo kanisa ndio hekalu. Jina kanisa ni hekalu.
Liko
Haifai kuitwa hii makanisa, haifai kuitwa hii makanisa yenye inaitwa SDA, Sabato nini.
Okay, sawa. Sasa watu wanafikiri wamekupata vizuri. Kwa hivyo hawa wote wana makanisa tofauti tofauti, wameenda kinyume na mafundisho ya Paulo.
Wameenda kinyume na mafundisho. Hii unaona hii makanisa yote inafaa ikuwe na jina moja inaitwa hekalu.
Aha.
Kama ninyi msikiti hapo na
Ndiyo.
Aende msikiti yoyote. Sasa na sisi kama Wakristo tunafaa tukuwe na kanisa moja inaitwa hekalu. Unaweza abudu kanisa yoyote. Sasa lakini hii majina ya makanisa hapo na nyinyi nakubaliana nyinyi kwamba hiyo majina hata mimi sijui ilitoka wapi.
Kwa hivyo Biblia inatudanganya wakati nasema Wakristo wa kwanza walipatikana Roma, Antiokia. Inatudanganya kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25.
Hiyo sio Biblia inadanganya. Hii majina yenye watu wameleta, labda hao watu wakuje kuulizwa baadaye. Mimi kitu najua Ukristo, Kristo Yesu Kristo amezaliwa akaenda hekalu, sinagogi. Umesoma hapo chini inaitwa sinagogi.
Wewe umeleta sinagogi ndani ya hekalu. Hekalu ni tofauti, sinagogi ni tofauti.
Unaona jina sinagogi?
Sinagogi, subiri kidogo, subiri kidogo. Sinagogi ndio nyumba Yesu aliingia, kitabu cha Luka 4:16, na inajulikana kama ilivyokuwa desturi yake duniani. Hekalu Paulo ndio ameleta katika Matendo ya Mitume 8:1. Sasa tuamini ipi kati ya Paulo na Yesu? Tuamini ipi?
Ndio maana nasema hivi mwalimu,
Na, niambie tuamini gani? Tuamini ya Paulo Matendo ya Mitume 8:1 au tuamini ya Yesu Luka 4:16? Tuamini gani kati ya mbili?